Kuna mambo, kuna breki ambazo zahitajika mtu awe nazo, na breki hizi si serikali tu kuweka polisi, lakini hata nafsi yenyewe, mtu nafsi yake awe askari wa nafsi yake, na uaskari wa nafsi yake mtu huupata kwa misingi ya dini. Sheikh Abu Idi anasema siasa tuitumie, lakini ile safi. Iliyokuwa ghafi haitufai, tusiitumie. Siasa ghafi itakuletea majonzi. Ndio kama mfano niliotoa kabla kwamba watu wanaanza kuhama nchi zao, wakaacha watoto wao, wazee wao, kukimbia kutafuta manufaa zaidi na utulivu zaidi. Leo tukizungumza asubuhi na Mheshimiwa Mufti, kwa mfano kama nchi ya Libya, Waislamu wenzetu tuwaonee huruma, tuwaonee huruma, tuwasikitikie. Nchi iliyokuwa na siasa safi, kiongozi akitaka watu akiwapa mishahara, asiyekuwa na kazi ana mshahara kiasi fulani cha kuendesha maisha yake, asiye mke akachukua ende serikalini akachukua mahari akaolee apumzike. Imevurugwa siasa hiyo. Leo imekuwa hujijui yuko duniani mtu au yuko akhera. Aliyoko duniani anajuta kwa nini nikawapo, na aliyoko akhera watu wake wanashukuru, alhamdulillah, baba yetu mama yetu hayupo hapa akapata balaa hii ikamkuta. Anatuhusia Sheikh Abu Idi hapa ndani ya kitabu hiki misingi mitano imenisisimua sana mwili, na naamini jamii yote watasisimka nao vile vile. Nani hii? Ya kwanza, msingi wa kwanza sema jamii ipewe elimu ya dini. Jamii ya Kitanzania ipewe elimu ya dini. Maneno mepesi kidogo matatu: jamii ipewe elimu ya dini. Lakini tufikiri kama jamii haina msingi huu wa elimu ya dini itakuwaje? Mwanadamu anaelekea au anajiona yuhuru, madam kaumbwa, kapewa uhai, kapewa nguvu, yuko duniani, basi tena endelea dunia yake. Lakini sivyo, lazima kuna mambo, kuna breki ambazo zahitajika mtu awe nazo, na breki hizi si serikali tu kuweka polisi, lakini hata nafsi yenyewe, mtu nafsi yake awe askari wa nafsi yake, na uaskari wa nafsi yake mtu huupata kwa misingi ya dini. Sheikh Abu Idi anatuambia Msingi wa kwanza, tuhakikishe kwamba elimu, kwamba jamii wa Tanzania inapewa elimu ya dini. Tunashukuru bwana. La pili, wenye macho wasiwe mabakhili, wajuwao wawe wakarimu, wadokeza wenzi wao, wasibakie na elimu yao tu, ikawa elimu yao imefungwa katika bweta lililotiwa kufuli, halimfalii mtu sio kwa yeye mwenyewe. Katika misingi 15, hilo la pili. La tatu, tuvumiliane katika dini zetu na madhehebu yetu. Hapana shaka baada mtu anaamini madhehebu yake ndiyo sawasawa, ndiyo ambayo akilala atapata usingizi, amhurumie mwingine, aseme wewe mjinga, wewe hujui kitu, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, ukitaka fuata hili langu. Naye ataka usingizi huyo vile vile. Basi tufanyeje? Tuvumiliane, tuvumiliane katika madhehebu yako, fuata vizuri na mwenzio, madhehebu ya mwenzio usiadharau dhahiri, mheshimu. Heshima ni mojawapo katika misingi nayo ya dini. La nne, tuheshimu na kuzitii mamlaka. Mwenyezi Mungu hakuumba dunia akasema nendeni tu huko mkapambane. Mapambano hayana mwisho, na unaojaribu kufanya tunayaona, tusiyaona kwa macho tunayasikia. Kuna mahali duniani leo hamna utulivu, hamna raha kuishi, watu wanahama baadhi ya nchi, hata katika nchi yetu za Kiafrika hii utakutana na majiani misururu ya watu wanakimbia nchi zao, wakosa, wasiokuwa na makosa yoyote, watu wazima, watu wadogo, wanawake, wamo mbioni, wanakimbia kwa sababu ama mamlaka haipo, na kama hiyo ikiwa ipo haitiiwi. Sheikh Abu Idi anatuambia huu msingi mkubwa. Watano ameutia ame uhadithia mwenyewe wa siasa safi. Hapa katika nambari hii ametuambia maana yake nini hii siasa safi.
Kama kuna siasa na ziwepo, lakini ziwe za haki. Zikikosekana za haki, basi ziwe za sharia. Tusikusote yote mawili, hizo za sharia kama ndio siasa zifuatwe, ili mwanadamu atulie, aone raha dunia yake, asijute kwa nini kaumbwa. Kuna watu husema wakati mwingine yuko na dhiki akasema, kwa nini nikaumbwa? Ningekuwa mchanga, ningekuwa mti, ningekuwa sio au kabla sikuwapa ingeendelea hivyo hivyo. Ali Hassan hayupo ikawa basi. Lakini nimeumbwa kwa mambo ndo haya. Shekhe anatu nini? Sema hiyo ni nayo ni moja katika hii misingi 15. Ndugu zangu, kwa hakika hii leo tunalazimika kuheshimu na kuzitii mamlaka tulizonazo. Mamlaka tulizonazo yafaa kwa manufaa yetu, manufaa ya nchi yetu, na manufaa ya watoto wetu, wajukuu zetu na kila mwanajamii. Raha yake yeye na raha ya waliosalia kutii mamlaka.